Pale bwana inafanyika mambo ajabu pale, kwa unavyoona pale kina Mama Hadija huwa wanakuja na watu wanatoa huko kwenye majumba yao huko usiku wa manane, wanakuja nao pale, wanaweka ndani pale bwana, wanafanya tumiskule, wanawafuga watu, wanaenda kulima mashamba ya watu huko. Umeona bwana, wanakaa siku 4 siku 5 watu wanakata ulimi pale, wanafuga misukule, ni mijitu ajabu ajabu wanaifuga pale kwa jinsi gani ulivyoona pale. Pale ni sehemu yani ya kukutana nao wachawi.
Ili kuwa wa kwanza katika habari na matukio kila siku, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele. Maks Media for better.
Wa chaneli yetu, kama ilivyokuwa kawaida kwa chaneli hii kukuletea mikasa na matukio mbalimbali. Tupo hapa nyumbani kwa akina Juma. Tumeshaongea na mama yake, tumeongea na mke wake Juma anaitwa Hadija. Sasa tupo tunazungumza na Juma hapa tuone yeye mwenyewe anasemaje juu ya yale yaliyotokea. I say, bro, pole bwana kwa yale mambo.
Nishapoa ndugu yangu.
Pole sana. Hukutegemea hata siku moja mke wako kumkuta katika hali ile?
Sikutegemea kabisa kumkuta mke wangu kwenye hali ile. Ila kwa jana nimetegemea pale mke wangu nimemkuta kwenye hali ile kwa ulivyoona pale.
Watu wanasema hukuonyesha hata kushtushwa kidogo na ile jambo, yani ulilipokea kawaida tu. Labda kwa nini?
Hamna, nimeshtuka bwana, lazima nishtuke. Sasa mke wangu sije kumuona mambo kama yale, lazima nishtuke bwana.
Ulishtuka kwa nini?
Nilishtuka pale, nilishtuka pale.
Okay, sawa. Sehemu ile waliokuwepo jana, wewe unaijua vizuri, umewahi kuishi eneo lile. Hebu tuelezee kidogo kwa nini palikuwa ni pale?
Pale ni sehemu pale ya kina Mama Hadija, pale ni sehemu ya Mama Hadija ndio kambi yao pale, huwa wanakutana pale, wanafanya mambo yao, wanaenda huko kwenye mambo yao kwenye kuanga huko.
Kwa sababu tunakumbuka siku ambayo tulikukuta wewe na wewe ulikuwa eneo lile, na ni pale pale, yani point ile ile, hawakuhama hata kidogo. Pale kinachofanyikaga ni nini? Kwa sababu wewe ulishuhudia kwa muda mrefu, ulikaa pale karibu siku 4-5 hivi ulikuwa pale. Nini huwa kinafanyika pale?
Ni kweli pale bwana inafanyika mambo ajabu pale, kwa unavyoona pale kina Mama Hadija huwa wanakuja na watu wanatoa huko kwenye majumba yao huko usiku wa manane, wanakuja nao pale, wanaweka ndani pale bwana, wanafanya tumiskule, wanawafuga watu, wanaenda kulima mashamba ya watu huko. Umeona bwana, wanakaa siku 4 siku 5 watu wanakata ulimi pale, wanafuga misukule, ni mijitu ajabu ajabu wanaifuga pale kwa jinsi gani ulivyoona pale. Pale ni sehemu yani ya kukutana nao wachawi.
Na eneo ni lile lile, hakuna eneo lingine labda wanaloweza kufanyia wewe. Kwa wewe ulipokuwa unaona kipindi kile umechukuliwa msukule, ilikuwa ni eneo lile lile.
Eneo ni lile tu, ila pale katika yule mtu yule kwa nyuma kidogo pale ndio kuna kambi yao sasa, wanapofuga misukule yao yani. Eneo ni lile lile tu yani.
Kwa hiyo hata vile wanavyosema labda alikuwa anatoa wanatoka sijui wapi, inawezekana hata wakutoka sehemu walikuwa kwenye kikao wamekaa ndo wakagandishwa pale pale.
Ni kweli. Ni kweli ni pale pale yani, kwa hivyo kule yao ndani wanapoifuga pale ni. Ni pale pale yani. Yani pale kuna vitu vya ajabu kichizi ni pale ni. Pale kuna mambo yani mambo ya ajabu yanaendelea sana ni nao mpaka sasa hivi nakwambia kuna misukule kibao. Ni sehemu ile kwenye ule mbuyu ule.
Ndugu yako Hasani, shemeji yako, mpaka leo hajapatikana, atakuwa wapi?
Hasani mpaka leo hajapatikana shemeji yangu. Hasani anaweza kuwa nipo katika pande za misukule mule mule. Kaanza kuwa ni sasa kipindi kile mimi nipo nilivyo kwa msukule, nilikuwa namuona kwa mbali Hasani naye wamemficha mule ndani mule. Sasa naye atakaitwa na Mama Hadija mule ndani, sasa Mama Hadija ndo anamtumikisha Hasani. Kwa sasa wakaficha mule ndani ila bado hajamkata ulimi bado yani.
Kipindi kile wao wamekuchukua yeye, walikuwa bado hawajamkata ulimi. Na kweli kwa sababu alikuwa akitoka nje tunamuona, akitoka nje tunamuona, kuna muda anakuja kukiri kwamba anatumikishwa hivi na hivi, ila baadaye akaja akapotea kabisa. Kwa hiyo unafikiria labda yupo mle ndani kwa ajili ya nini? Kazi yake kubwa ni nini?
Kazi yake mule ni kulima mashamba ya watu. Muona bwana yeye anamtumikisha ni mashamba ya watu ni. Kwa ndani mule amemficha mule. Sio Hasani tu, wapo watu kibao hapo ndani mule, ni watu kibao, kuna wanawake, kuna wanaume, kuna mabibi hapo mule. Mbona wapo watu kibao. Na anamtumikisha tu, ni vitu vya ajabu ajabu tu ni. Ni kazi ya Mama Hadija na watu wadogo hapo ni. Watu kibao ni. Wapo yani kama kambi vile wameweka kambi yani ndo kambi yao ni ile.
Kambi yao.
Kambi yao ni kusema misukule ndani mule, hiyo kazi ya Mama Hadija wanaifanya hivyo ni.
Okay. Mke wako umeshamkuta pale. Uamuzi gani uliuchukua wa kiume?
Uamuzi wa kiume mke wangu nimemkuta pale. Mke wangu bwana nimemkuta pale kweli, lakini mke wangu sasa yuko tayari yeye kumrudia Mwenyezi Mungu.
Na leo tumemkuta hapa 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 tunapoongea na wewe, ndipo tulipomkuta tukaanza kuongea naye, tumeongea na mama yako, sasa tunaongea na wewe. Mkikaa nyumbani mkijadili, huwa mnajadili kitu gani? Kwa nini wewe unataka kuendelea kuwa na huyu mwanamke?
Mke wangu nampenda na nashukuru Mwenyezi Mungu, mamangu amemsamehe mke wangu na mimi pia nimemsamehe, kwa familia nzima tumemsamehe mke wangu, na mke wangu yuko tayari kumrudia Mwenyezi Mungu. Basi na hapa tuko nyumbani, kwa hivyo nipo na mamangu, nipo na mke wangu, hapa tunajadili hapa. Mke wangu mambo yote yameenda sawa, na hapa ikifika saa 10 tunaenda kanisani.
Mnaenda zenu kanisani. Kwa nini asitafutwe mke mwingine? Huyu mwanamke hujaona kama ni mkosi kwako?
Na ni si mkosi kwangu, sababu mke wangu bado nampenda na sitajiri kuwa mwanamke mwingine, ni nitaendelea na mke wangu kwa sababu nataka nifunge ndoa na mke wangu, na bado nampenda sana mke wangu.
Ufunge ndoa gani ipi tena wakati tayari nyinyi ni wanandoa? Ni ndoa gani hiyo unaisemaga mara nyingi sana, unasemaga tamani nifunge ndoa na mke wangu.
Ni swala zuri sana ndoa sasa hivi, sasa nifunge ndoa kilokole mpya. Ni sasa mke wangu sikatoka katika mambo yale ajabu ajabu ya uchawi uchawi na mama yake kule, kutaka nimsafishe mke wangu tufunge ndoa kilokole.
Okay. Da. Ni jambo zito hili mpenzi mtazamaji, tupo kwenye exclusive interview hapa na Juma. Tunaendelea hapa kuongea naye. Yeye anasema mke wake anataka kuendelea naye. Ngoja kwanza kitu kimoja Juma. Yule mwanamke ameshakuletea matatizo mengi. Nini kikubwa kinachokufanya unamvumilia? Unasema tu kumpenda, ndio hiyo tu, huwezi kupata mwanamke mwingine ukampenda.
Mke wangu nimetoka naye mbali sana, amesaidia mambo mengi sana. Umeona bwana, kwa kama mtu ametoka naye mbali sana lazima umvumilie. Kwa nampenda mke wangu, nimetoka naye mbali sana ni. Japo amekiri mwenyewe mambo yote aliyofanya, basi ni mke wangu na mwacha Mwenyezi Mungu.
Anasema huwa kuna usinga fulani anakupiga wewe wakati anaenda kufanya uchawi usiku. Upo tayari kuendelea na mtu wa namna hiyo?
Mimi usinga sijauona huo.
Yeye anasema.
Siki mazingira labda akafanya kimazingaro, usinga sijaona usinga huo.
Anasema kimazingara anaikufanyaje?
Yeye mwenyewe amesema hivyo. Mimi sijaona usinga huo. Ila sasa nitaongea naye, usinga anaonyesheni uone.
Ukiona unaachana naye.
Ni kwa sasa kwa chana nitautia moto usinga huo.
Okay. Wakati mnaelekea kwenye hiyo unayosema sasa hivi wote mnaanza kwenda kanisani na baadaye mtafunga ndoa, hamtaki tena mambo ya kichawi. Sawa, sisi tupo kuwatakia kila la heri, lakini bado tuna wasiwasi. Hutegemei kwamba yule mkwe wako anaweza kakuja kukuletea mambo ya kichawi wewe kumlipizia binti yake, kwa sababu binti yake akiwaga tu, akiwa tu kwako wewe, ikionekana yupo na upande wa mama mkwe sana, ikionekana anaenda kinyume na mamake, adhabu yake huwa ni wewe. Huogopi hilo?
Hilo siogopi, hilo siogopi kabisa. Hilo siogopi. Yeye kama mama yangu mkwe huyo, kama yuko tayari kufanya mambo hayo ni yeye, ila mimi naamini Mwenyezi Mungu na hapa nalindwa na Yesu. Kwa hiyo mwenyewe mambo atamrudia mwenyewe yani.
Huogopi kabisa.
Siogopi, siogopi.
Okay. Sawa. Dada yako anasemaje?
Dadangu yuko fresh, dadangu yuko fresh sasa hivi, dadangu anasali vizuri, yuko fresh. Hapa ipo wani, ipo na mama nyoni macho wani uko hapo na mama.
Na mama yako amesema yeye anatamani wewe na Hadija muishi hapa hapa kwenye nyumba yake. Wewe mwenyewe unasemaje?
Niko tayari. Kwa sasa hivi niko tayari. Kama sema mama tuishi na Hadija hapa nyumbani, niko tayari. Na Hadija mke wangu niko tayari ni kuishi hapa hapa nyumbani, niko tayari yani.
Kwa nini msirudi kwenye chumba chako, kile chumba chako ambacho wewe mnakaa na mkeo?
Kule nitarudi ni bado kidogo, sababu hapa kidogo tupo kwa mama hapa kidogo. Tunaweka mambo ya kifamilia tunaweka sawa. Kwa mama na mama yangu sasa hivi namsikiliza, nampenda sana mama yangu. Kwa nipo nyumbani kwa mama sasa hivi, nipo na Hadija naye tupo kwa mama na dadangu yote tupo kwa mama hapa.
Kama unapewa nafasi ya kumshauri mama yako mkwe, kuna neno gani wewe unatamani sana umshauri?
Namshauri mama mkwe wangu bwana. Mama mkwe wangu mambo anayofanya sio mazuri kabisa, ni anatia aibu, anatia aibu mpaka kwenye mitandao, mpaka kwa jamii, anatia aibu sana mama mkwe wangu. Kwa mama mkwe wangu inabidi ajirekebishe, achane na mambo hayo kabisa na mrudie Mwenyezi Mungu.
Acha mambo ya kichawi.
Aache mambo ya kichawi, aache mambo ya kichawi, aache mambo ya kufuga misukule, misukule na issue, anatesa watoto watu. Apate faida yote, ni uchawi na issue yote. Mama Hadija, mama mkwe wangu, achane na mambo hayo kabisa, ni hana maana.
Ni sawa, kwa unaloliongea ni sawa kabisa. Lakini yule mama haoneshi dalili yoyote kwamba atabadilika. Na binti yake wewe unataka kuendelea kuwa naye na wewe uonyeshi dalili yoyote ya kumwacha binti yake. Hapo utafanyaje? Utakata mawasiliano kati ya mama na mtoto au itabidi ukate mawasiliano kati ya wewe na mtoto mwanamke yule?
Hapo kwa sababu ndio mwenye maamuzi na mimi ndio mke wangu nimempenda mwenyewe. Kunapoelekea huko kama mama mkwe abadiliki, nitaongea na mke wangu. Mke wangu akisema vipi, basi nakata mawasiliano na mama mkwe wangu, nitabaki na mke wangu, na mke wangu naye tatulia naye.
Utakata mawasiliano na mama mkwe wako, mkeo yeye ambaye ndio mtoto wake huyo mkweo, itakuwaje?
Hapo haina jinsi. Haina jinsi, nitaongea na mke wangu. Yeye si mamake mzazi, na yeye anampenda mamake. Ataongea na mamake, kama mamake hataki kuja kwenye njia za dini, basi tutachana naye, endelee na uchawi wake.
Lakini binti yule ni mama yake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile atakuwa bado anamvuta, atakuwa bado naye.
Yule ni mamake, ataongea na mamake, tu mamake naye simuelewa, naye si binadamu.
Japo ana roho za kichawi, basi hata mamake ndiye nimuelewa, atamsikiza mwanae. Mimi bwana mamangu nimeongea naye, nimemsikiza mamangu na mambo yameisha, na mamangu kanisamee, na mimi nimsema mamangu, tuko sawa mbona.
Okay. Unatarajia nini mbeleni? Jambo gani labda litakuja kutokea? Wewe mtafanikiwa kubaki na Hadija? Wewe mtaachana na Hadija? Mama atamfukuza Hadija pale nyumbani, wewe na mama mkwe mtakuwa mpatani, au mama mkwe ataokoka?
Mbeleni hapo mimi sijajua kwa sababu jambo la macho Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo jambo lote Mwenyezi Mungu ndo anapanga. Kwa hiyo lote litakalotokea sisi tuko tayari kupambana nalo.
Hakuna dalili kwamba mkwe anaweza kaokoka naye.
Sijajua roho yake, sijajua ni roho yake sijajua, kwa sababu yule ni binadamu naye. Kama yuko tayari atakuja, kwa sababu mpaka sasa hivi mwanae Hadija yuko tayari kuokoka. Kwa hiyo na ile ni damu yake, basi anaweza akaja naye kuokoka mama mkwe wangu.
Ni vitendo gani wewe kipindi kile wakati umechukua msukule ulikuwa ukiangalia unasema huyu mama anafanya jambo la ajabu sana, kwa sababu wewe ulikuwa unamuona kwa macho yote? Kitendo kipi alikuwa anakifanya unasema hapana?
Kitendo mpaka leo nakikumbuka kile ni kula nyama za watoto wachanga, nyama mbichi. Watu mama alikuwa anakula nyama mbichi ule, na watu ambao wengine walikuwa lima wakanalisha minyama mibichi na mapumba na miunga. Ni kitendo kile, ni kitendo cha ajabu sana ni mama Hadija alikuwa anakifanya kitendo kile, ni chakula nyama za watu.
Sawa. Kipindi kile wewe umewekwa msukule, najua ulikuwa unaona kila kitu. Hujawahi kumuona mkeo akishirikiana na mama yake
Sija kumuona mke wangu.
hata mara moja? Wewe unamtetea sana mkeo wako.
Sija kumuona. Ningemwona mimi ningesema nifiche nini? Na sasa hivi nimeokoka ningesema sija kumuona ni.
Okay, tukiwa tunamalizia, mpe neno moja mkeo.
Neno tu mke wangu bana, asimame na Mungu tu.
Simame na Mungu.
Asimame na Mungu eh. Asirudie kule kwenye mambo yake ya uchawi, asimame na Mungu tu, Mungu atambariki.
Hadija mumeo anasema simama na Mungu. Ndivyo tunavyomaliza hivi, mpenzi mtazamaji.